Kwa majina naitwa Dr. William Kisinza, ni mtafiti mkuu kiongozi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, lakini vile vile ni meneja wa kituo cha NIMR Amani kilichopo Muheza mkoani Tanga. Na vile vile ni mtaalamu wa magonjwa ya binadamu, hususa katika utafiti wa magonjwa ya binadamu yanayoambukizwa na wadudu dhurifu ikiwemo malaria. Na tunapoanza au tunapokaribia kuadhimisha siku ya malaria duniani ambayo hufanyika tarehe 25 ya kila mwezi wa 4, ni busara nikaelezea kuhusiana na malaria. Malaria ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mbu aina ya Anopheline jike. Na ni muhimu tukaelewa tabia za huyu mbu na jinsi gani anavyoambukiza malaria. Tuna aina kuu tatu za mbu wanaoambukiza malaria hapa Tanzania. Tuna mbu anayejulikana kwa kitaalamu kwa jina Anopheles gambiae, na tuna mbu anayejulikana Anopheles arabiensis, lakini tuna mwingine anajulikana kwa jina la Anopheles funestus. Haya ndio makundi makuu matatu ya mbu wanaoeneza malaria hapa Tanzania. Na hao mbu wana tabia tofauti tofauti na jinsi wanavyoambukiza malaria. Tukianza na huyu mbu Anopheles gambiae, yeye ni mbu ambaye anaambukiza malaria akiwa ndani ya nyumba. Yaani ni kwamba anakaa ndani ya nyumba na anamng'ata mtu akiwa ndani ya nyumba. Huyu tunamuita exclusive endophilic mosquito ambaye anang'ata watu akiwa ndani. Na hii ndio jamii kubwa ya mbu ambao wanapatikana hapa Tanzania. Lakini tuna mbu mwingine ambaye tumemuita Anopheles arabiensis. Huyu ni mbu ambaye ana tabia za kubadilika badilika. Ana uwezo wa kung'ata mtu akiwa ndani ya nyumba, lakini hakai ndani ya nyumba, anakaa nje ya nyumba. Lakini vile vile ana uwezo wa kumng'ata mtu akiwa nje. Maana yake ni kwamba huyu mbu anaweza akaambukiza mtu ukiwa nje hata kabla hujaenda kulala ndani ya vyandarua, kwamba uko nje aidha kwenye shughuli za msiba au shughuli zote zingine za kijamii nje ya nyumba, hasa wakati wa usiku, huyu mbu arabiensis anaambukiza malaria. Lakini na huyu mbu mwingine Anopheles funestus, huyu ni mbu ambaye ni hatari sana vile vile kwa sababu ana uwezo mkubwa kuliko hao wengine wote katika kuambukiza malaria, na yeye huwa anang'ata watu akiwa ndani ya nyumba na anakaa ndani ya nyumba. Kwa nini tunaeleza hii? Tunaeleza kwa sababu unapokuwa unaelewa tabia za mbu na wakati gani na sehemu gani wanang'ata, basi hata zile afua za jinsi ya kujikinga na maambukizi ya malaria, basi una target au unapeleka sehemu ambapo unajua kwamba huyu mbu anapatikana. Mathalani, kujikinga na mbu wanaong'ata ndani ya nyumba, matumizi ya vyandarua ni muhimu sana, pamoja na kupulizia ukoko ndani ya nyumba. Lakini mbu anayeng'ata nje ya nyumba huwezi ukabeba ukatembea na chandarua. Lakini matokeo yake jinsi ya kujikinga ni kuhakikisha kwamba kutumia labda hizi dawa za kujipaka, anaita repellents, unapokuwa nje ya nyumba. Lakini vile vile matumizi ya viwadudu kunyunyizia nje ya kwenye mazalia ya mbu, maana yake unaangamiza kabla mbu hajapevuka, unaangamiza kabisa mbu wote, na maana yake ni kwamba hautakuwa na hao mbu Anopheles arabiensis. Lakini Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria, National Malaria Control Program, na kwa kushirikiana na wadau wengine pamoja na taasisi zingine za utafiti nchini, imeanzisha mpango maalum ambao ni mpango pekee kwa Tanzania. Katika nchi za Afrika, Tanzania imekuwa ndio na mpango wa kwanza kabisa ambao unaita Malaria Entomological Surveillance, ambao ni National Entomological Surveillance, yani ufuatiliaji wa mbu hawa, tabia zao, usugu na ukuaji na mtawanyiko wa hawa mbu. Kwa huu mpango ulianzishwa mwaka 2015 na ambao unaendelea, na kwa sasa hivi kuna tishio la mbu aina ya Anopheles stephensi. Ni mbu ambaye anatokea maeneo ya Indonesia huko na ameshakuwa reported maeneo ya Afrika, Kenya na sehemu zingine kwa majirani. Kwa hiyo Tanzania bado hajaingia, lakini kuna umuhimu wa kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuona kama huyu jamii ya mbu ameingia. Na ni muhimu kufuatilia kwa sababu huyu mbu ni mbu sugu kwa dawa zote zinazotumika kwa ajili ya kwenye vyandarua au kwenye ukoko. Kwa hiyo na vile vile ana uwezo mkubwa wa kuambukiza malaria. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na ufuatiliaji, na kwa maana hiyo basi NIMR kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na taasisi zingine na wadau wengine wa maendeleo sasa hivi inafanya ufuatiliaji kwenye halmashauri 62, ambapo kila mwezi taarifa za kukusanya hawa mbu na kuchakata hawa mbu kuona maambukizi yake na tabia zake inafanywa na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, kituo cha NIMR Amani. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na natoa wito kwa wananchi kwamba hizi taarifa wazielewe na ili waweze kutumia.